Kuja kupiga ofisi na mawe. We kuja kwa NDC, sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya Wakenya. And we see where you go. Na wewe pia kama unafikiri wewe ni kuna ujasiri ya kutosha, tengeneza chama yako ifike pahali Jubilee imefika. Pana huku kuja kuiba yenyewe. Halo? Yes. Na kwa hayo machache nataka nimpe our vice chair nafasi aseme yale ambayo ako nayo, kwa sababu yeye pia ako na ujasiri kwa hii maneno. Wale ambao wanafikiria ya kwamba Jubilee watu wameenda, hakuna wale pahali watu wameenda. You want to hold a meeting, this is the head office for the party, the registered head office for the party. Sio chini ya miti pahali sisi huona picha. Na hata nyinyi ni watu wa maajabu. By the way, where do you find them? You always go to them under the trees, but you don't tell us so that we can also come. Nyinyi ni watu wa maajabu. Because tunaona tu watu chini ya kamuti pahali wanatoa media, ukitafuta wametoroka. Yes, but let me say the last thing. The lie that Jubilee Party can be a standalone political party in parliament needs to be debunked. Our constitution talks of minority and majority. So you either belong to the majority or the minority. If those in parliament decide to move out from Azimio, then they are going to the majority. And they need to tell themselves and Kenyans who will give them the committee positions that they are looking for. Wanasema Ndindi Nyoro aache kuwa chairman wa budget, wapatiwe. Yes? Ichung'wah aache kuwa majority leader wapatiwe, kwa sababu wameenda huko sana na maana. They must stop lying to Kenyans. You move out from Azimio, you leave all the seats that were given to you, committee seats through Azimio, and then you go seeking from your new partners. But also let me tell you this. You cannot remove Jubilee through a sitting at a tree. You cannot remove Jubilee from Azimio from a committee watu. Na unajua hata saa hii wewe mwenyewe huyo ako na barakoa na COVID ilikuja. Huyu. Unaweza enda pale na uijiite Secretary General na uite watu 10 pale. But for as long as you are not in the Kenya Gazette, whatever you resolve cannot hold. And that's what amazes us about the ORPP, how he keeps the entertaining dysfunctioning of parties. Finally, if the Deputy Secretary General can call a NEC, then Gachagua can call a cabinet secretary. That's how absurd it is. You're actually saying Gachagua can call a cabinet meeting at now Karen, wazungumzie mambo ya cabinet na vile watatoa Ruto, kwa sababu yeye ndio the deputy president. You are a deputy and you only do what has been assigned by you, by whoever is holding the seat, mpaka siku yenye utapatiwa hiyo kiti. Vice Chair.
Asante, Secretary General. Good afternoon. I think he has said it all. The status currently is that we're going full steam ahead with our preparations for the National Delegate Conference called by the party leader on the 22nd of May at the Bomas of Kenya. Who you see here as chairs of the branches from all over the country is an organ which is actually like the National Governing Council. But the highest organ of this party is the National Delegate Conference. This is the meeting when the tribunal said, go back and resolve your issues, internal disputes. The party leader called a NEC meeting. And at that meeting, we decided, msema kweli ni delegates. Delegates akuja amu. Delegate wale walichagua hawa watu wao, kama wewe unataka kiti, uende kwa hiyo delegate conference, useme unataka nini, hawa watu wakuchague. But you cannot impose yourself by what the SG is calling holding conferences in the street. Hata hapa juzi walifanyia kwa street, mliona hiyo? Ingine in the bush, nasikia walikuwa Lake Naivasha forest. And those of you who read like the ruling of the tribunal, When the Registrar of Political Parties purported to acknowledge their letter and that their meeting happened, that letter, which was addressed to that so-called deputy and copied to us, was declared by the court null and void and of no consequential effect. In effect, it meant hiyo meeting haikuwa. Na kama hao ni wanaume, si wangekuja hapa? Kwa nini unaenda kutolea maneno huko kwa kichaka? Come here, come in a dignified way. Don't come here with 200 policemen, with 20 Land Rovers. Ati wametoka Kilimani na Kileleshwa. Kilimani has one police car. Kileleshwa has one.
Kaa.
That was a demonstration. Although I'm told not to say it, ya kujua mwenye mbwa ni nani. It was a demonstration of who is
Behind.
wagging the tail.
The tail.
Na hii vita sio ya Kioni na Kanini Kega, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana, kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani, atajilipiza kisasi. Hii ni utoto. We have left them to continue with their lack of even of ideas. She gave them a chance. They said they had a plan. Nyinyi kweli mumeona plan? Mumeona plan hata nyinyi watu ya habari? Na bado things are going to get worse. And they better stop behaving as if we are constantly on a campaign trail. As G has said, however they got into that office, let them show us what they can do for the people of Kenya. The way it is right now, and that is where the party position is. We are in Azimio. We are supporting the Azimio programs, addressing the cost of living issues. Tayari tumeambiwa na SG ile VAT waliweka 16. Uhuru was under pressure to put it 16. Aliangusha to 8. Saa hii na wao ndio walisema hawataongeza. Wameipeleka wapi? 16. Okay? Hata hii nywele yako, my dear.
We're in trouble.
Hata hii imeenda. Eh? I don't know about the eyelashes or the Imagine. Yani anakufuata. I don't know, but I don't want to say more. All I want to say is to thank these chairs. The party is alive. The party is strong. From here, wao ndio wanaenda mashinani. Tutakutana tarehe 22 na tunawaalika you come muone yale yatakayoendelea. Hawa kama wako na wafuasi, walete wafuasi siku hiyo, waseme Jubilee itoke Azimio ama namna gani? Kwa sababu tulipitishia kuingia Azimio kwa delegate conference. So if they want to remove Jubilee from Azimio, wakuje na wafuasi wao wapeane hiyo pendekezo, ikipita tutatoka, lakini isipopita wahame, ama namna gani?
Sawa, yes.
Asante sana.
We have Rachel Shebesh,
Dead of my soul.
she knows what it means to be nominated. Nominated is a big honor. We use it properly, you become a national leader.
Asante sana. I enjoined myself to the words of the SG and our vice chair. It's unfortunate that a government that is failing has no other business but to target Uhuru Kenyatta. And so I'm saying to my friend, because that's what he calls himself, my friend, you are targeting Uhuru Kenyatta, bring it on. Bring it on. And in fact, what you are doing is really helping us. Because the ridiculousness of the other side is making even Kenyans laugh. Last time I was here, I told you that they are not accepted on the other side. Now, what is happening since they started purporting to put an acting party leader is that within themselves, there is a fallout. I don't know why I'm an investigative journalist when you journalists should be knowing the truth.
I think, as we said, I don't know where you find them under the trees, but as we say the truth, and the truth is that within them there is a fallout. Why? Because they come from the ground. And this chairman will tell you who are here, especially those who come from the regions where these MPs are, that the ground and the people who gave them votes are hostile.
Thank you.
Very hostile. And I'm glad that we have vacant positions. And I'm asking the chairs, go back to your ground, get us the loyalists of Jubilee. Yes. Replacing them is easy. Because without Uhuru Kenyatta, they would not be members of parliament today. So since the party leader, who they don't deny is the party leader, by the way, they want to remove him, but they don't do what? They don't deny he's the party leader. Since the party leader was here and showed his support not only for the SG, but also gave the signal that we are going for an NDC. If you are man enough or woman enough, tukutane NDC, wacheni mambo mingi.
Mama Leshoomo.
Yangu pia ni Mheshimiwa Leshoomo kutoka Samburu. Ningependa tu kusema hivi, bila imesemwa mambo mengi juu ya chama cha Jubilee. Ukiwa party leader ya chama, sio party leader ya mdomo, ni party leader ya kila kitu. Kwa hivyo wale wanataka kutupeleka ti oh, vice chair, chama leader sijui nini tulitoa President Uhuru, tafadhalini, tunataka amani Kenya na tunataka amani katika Jubilee. Tupewe amani katika Jubilee. Jubilee si ya Mount Kenya. Jubilee ni ya Kenya mzima kama watu wajui hiyo. Kwa hivyo isichukuliwe Jubilee kama ni ya milima. Kenya, Jubilee ni ya Kenya, wa Kenya mzima. Kabila zote za Kenya ziko kwa Jubilee. Kwa hivyo mimi ningeomba tu kusema hivi, nilikuwa nominated MP. Na wakati nilikuwa nominated MP, nilikuwa naheshimu chama ile imenominate, ile ilinipatia nomination. Nilikuwa napiga magoti nikiambiwa chama imesema hivi. Kwa hivyo wale wamepewa nomination na Jubilee, ala huyu mama, na si mzuri kutaja mama Sabina Chege hakusimama. Kuna huyu anaitwa mnaita Kanini Kega, nilitoa jasho yangu kuja kwenda kushika MPs wampatie yala, alafu narudi kwa haria sahani ile imekupatia nafasi. Umenyoroshwa nyumbani, unarudi kurudi tena kupigana na ile chama ilikubali kukunominate. Mimi ningesema tu wale wenzetu pia wamechaguliwa kwa chama, msipotezwe na wale nominated, kwa sababu mnafuata nominated Ayala, mnafuata nominated Ayala, na umechaguliwa na wananchi wako, rudi kwa chama chako. Tukae kama watu wa chama, na kama mnaona ni ngumu, hai jameni, kuna kalamu na karatasi, andika nimetoka, rudi tena. Kuna ule alikuwa amefuata nyuma, anakungoja utoke, aamke aingie kwa aende kwa delegate. Na nataka kuambia Kanini Kega na Sabina, sisi tuko nje, tunataka hizo viti. Kwa hivyo mtoke tafadhali haraka. Na tarehe 22 tukutane kwa delegate. Delegate ndio kila kitu kwa chama, tukutane huko. Wacheni kutapatapa. Mwenye anataka kuua chama cha Jubilee, nataka kuambia tafadhali, wewe kuna barabara mzuri ya kujitafutia pati yako. Tafuta pati yako ndio pia watu wengine waingie. Asante.
Asante sana. Kuria. Yes, kuja kutoka Kuria.
Asante sana kwa majina, naitwa Mwita Nyangi kutoka upande wa Kuria West, Migori County. Nachukua nafasi hii kusema kwamba sisi kama watu wa Kenya, kama watu wa Kuria, Ile ambayo inakuja porojo kwamba wao Kuria sijui ni UDA, sijui Kuria huko sijui hakuna nini. Nataka niseme leo hii kwamba Jubilee, mimi nimesimama 2012 ama 2022 katika tikiti ya Jubilee ambayo nilipewa na mheshimiwa hapa katika hiyo ticket, na nilipata kura 10,343. Mtu UDA alipata kura 14,240 ya kuiba.
Ya kuiba.
Kwa hivyo nataka niseme kwamba Jubilee tuko, tutakuwepo na tuzidi kuwepo. Ijulikane hivyo Kenya nzima. Kwa hivyo ile ambayo porojo ambazo zingine zinakuja sasa, tumerudi. Kitu tumeamua kama wanachama wa Jubilee, ile tulikuwa labda tunaongea tukiwa huko juu, sasa tumerudi tukiwa mashinani. Ijulikane namna hiyo. Na hawa wanaume tutapambana mchana, asubuhi, usiku kuhakikisha kwamba nchi hii imerudi kuwa kwamba ni nchi ya Wakenya. Ile porojo ambayo huwa tunasikia kwamba sijui wakati serikali hii imekuja kuchukua ilisema kwamba wao hawakupata kitu katika nini. Kenya is not a private limited company that is supposed to make profits. This is a government. Ile pesa ambazo zinapatikana ni kutumikia wananchi. So kama wameshindwa kuendesha hii nchi, basi watoke. Na mimi leo hii sitaki kusema uongo, Bwana SG, ni kwamba katiba ya Kenya inasema ukiwa rais wa Kenya ufanye miaka 10 uende upumzike, lakini haijasema huwezi kurudi tena kutafuta. Kwa hivyo tunasema Mheshimiwa Uhuru Kenyatta arudi tena atafute, kwa sababu hii nchi ilikuwa imenyoroka akiwa chini ya mikono yake, na tena tunakuwa kwamba akirudi itanyoroka. Asanteni sana.
Thank you sana Coast. Sikia Coast. Acha tusikie mama kutoka Coast, alafu tuko na Johi hapa ataongea.
Asanteni sana. Jina langu ni Beatrice Gambo kutoka County 001 na natambua party leader wangu Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nitasema jambo moja tu na nitatumia misemo miwili tunatumia kule pwani. Msemo wa kwanza ni asante ya punda ni mateke, na msemo huo nimemtumia dadangu Sabina na kakangu Kanini Kega. Msemo wa pili ambao ninautumia na tarehe 22 tutaurudia kama nyimbo ni kwamba kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Asanteni.
Kati ya wale ambao walikuwa wamekuja, chairman's okay, but we also had guest from the Council of Kikuyu Council of Elders, na tuko na Secretary General Bwana Nene mawili, alafu tumsikize mwana youth, tufungue na mzee wa dunia. Au tuko na Homa pia, lakini just quick words.
Na wasalimu. Mimi naitwa James Nene. Mimi ni mzee wa jamii ya Wakikuyu. Ile kitu ambacho kimenileta hapa ni kwa sababu chama cha Jubilee ni chama ambacho kilikuwa na wengi sana katika Central Kenya, kwenye ambao na sio Central Kenya, katika jamii ya Wakikuyu ndio kuna watu wengi sana, wamemba wengi sana wa Jubilee. Kile kitu ambacho ningependa kuambia wenzangu wa Kenya ni vitu mbili. Kwanza, heshima. Heshima si utumwa. Huwezi kutumwa na kardinali wa kanisa la Katoliki uende katika kongamano ya wafuasi wa makanisa ukiwa ni umetumwa na Catholic, uende ukaimbe wimbo wa PCEA ama wengine, ama ile ambao ujumbe ulikuwa umetumwa naye unakuja unaleta mwingine. Sio vizuri. Ya kwamba tungependa kuambia wanasiasa, mmeonyesha watoto wetu tabia mbaya sana isiyo ya kukaa kiungwana. Nyinyi wengine wenu mmepelekwa katika bunge kwa heshima, kwa sababu mko viongozi na unastahili kuonyesha mfano wa kiongozi. Kutapakaa kutoka hapa kwenda kule kwingine ni tabia mbaya, na tungependa kusema hivi, ni vizuri ukichokeshwa na mahali, tafadhali toka mahali hapo. Usiseme uko wa kanisa hilo kama tayari kanisa imekuchokesha. Hebu jitokeze polepole, uende kwa yule ambaye alikupatia wadhifa, uende useme umechoka, uende kwa kanisa lile lingine, uimbe nyimbo za huko.
Kuna mambo ingine ya kwamba lazima urudi kwa wale ambao walikuchagua. Wale ambao walikuchagua, kama walikuchagua na tikiti ya chama fulani, unastahili kama uko mwanaume ama mwanamke kutosha, unastahili kurudi kwao, uambie nimeona kile chama ambacho mliniingiza nacho haifai, tafadhali ningependa kuingia chama kingine. Halafu uende huku uangalie kama watakupatia kura. Hayo tu ndio ningependa kusema. Asanteni sana.
Huyu kijana kubwa ni youth.
Thengiũ mũno niĩ kwaria na Gĩkũyũ tondũ kũrĩa nyumĩte nĩ tũrĩ thimo yugaga kĩrimũ kĩahũna kĩarire cũwe macine ikũmbĩ, tondũ gĩtieciragia nĩ gĩkahũta rĩngĩ na gĩbatare kũrĩa. Na kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee kwĩna andũ mahana ũguo. Mũndũ arona gĩtĩ kĩa iara, ũngĩ aranominĩtwo gĩtĩ kĩa mbunge, ahũna areciria ndagabatara kĩama rĩngĩ, rĩu arenda kwĩgwatĩra kĩama na hinya oe endie, tondũ ndareciria nĩ agabatara gũcoka kũrĩ andũ ethe gĩtĩ rĩngĩ. Tũkwenda kũmera ũũ, Kanini Kega na Wanjirũ wa Chege, tondũ nĩ mũhũnĩte mũtigeciria andũ othe nĩ marĩte. We na nda ciaku na matatha mau ũhũnĩte ũgaikia rĩ, thiĩ kũu ũhũnĩire, ithuĩ tũtigĩre kĩama gitũ tũgetha nakĩo itĩ hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ tuonete wega mwena ũcio wa kĩama kĩu mũratwara andũ, kĩama kĩu kĩa Ngoikoni, atĩ Mũgĩkũyũ mwena ũcio ndarĩ na igai. Nĩ tũrona itĩ kana mawĩra makĩheanwo thirikari-inĩ maraheo andũ a rũgũrũ. Andũ aitũ wĩra kwao kũu no kũhũra hĩ, kũhũra hĩ na kũhagaria magego. Ithuĩ tũkuga mũtũtigĩre kĩama gitũ na thayũ, tũkĩriũkie, tũgĩkũrie, tũgetha nakĩo itĩ. Noguo SG.
Thank you so much. Nataka tufungue na mzee na afupishe tu. Najua tuko na watu kutoka Homa Bay, tuko na watu kutoka kila pahali, lakini kwa sababu ya muda na I know your time is also limited, mtakubali afunge tu, alafu turudi kwa mkutano. Lakini tunawashukuru.
Asanteni sana, asanteni sana ndugu zetu, Bwana Secretary General na chairman wetu na machairman wote kutoka wilaya zetu. Jambo ambalo mimi ningetaka kuomba tuweze kufahamu zote. Pahali tumefika Kenya sasa, kuna mapigano mengine ninyi hamjagundua. Kuna wale ambao sasa wamejitayarisha kurudisha utawala wa kiimla Kenya, na ni wajibu wetu sasa kama chama cha Jubilee, uwe mbunge au usiwe mbunge, wewe ni mwananchi wa kawaida, usimame imara kuona ya kwamba kupitia katika chama cha Jubilee mmeukataa uongozi wa kiimla. Yale mambo mnaona, makodi yanaongezwa, watu wanaumia kule, watu wananunuliwa kutoka vyama vyao wakiwa wabunge, wanaingia katika chama ambacho kinatawala. Ndugu zetu, hiyo ni barabara ya kusema mnaongozwa kwenye imla. Na mkiwa mnakubali kuingia katika dictatorship, ndugu zetu, mnafikiri mtaumia namna gani? Tulipigana na dictatorship wakati tulisema tunataka vyama vingi, na mnajua wengine wenu walikuwa vijana wadogo na wengine walikuwa wanafahamu kupata vyama vingi ni kazi kubwa ilifanywa sasa. Na sasa mkiangalia, tunataka kurudishwa pale pale ili tuanze vita tena, tuanze shida tena, na watu waendelee kuumia kwa sababu ya dictatorship. Nataka kuwaomba watu wana viongozi wa Jubilee. Jubilee ni chama cha kitaifa. Jubilee si chama cha sehemu moja. Jubilee ni chama cha kitaifa, na tunaona ni taifa linataka kurudishwa katika uongozi wa kiimla. Jubilee nawaomba mjitolee, Bwana Secretary General, tujitolee sisi members, twende kule nchi mashambani, tuende kule mijini, tuwafahamishe watu wetu tumeongozwa katika barabara ya kiimla, na chama cha Jubilee kimesema hapana na hapana, haitawezekana. Wakati ukifika, hatuna bunge yetu ati tutaenda kukaa huko, na wale ambao tulichagua huko wamenunuliwa tayari, hawataweza kutuwakilisha vyema. Tungetaka Bwana Secretary General, Kamati yako ya executive wakae chini, waite mkutano wa kihadhara hapa Nyayo National Stadium au kokote, tuende huko tuambie Kenya, sisi wana Jubilee na wale wa vyama vingine watakaotuunga, tumesema, tumesema na tumesema hatutaki uongozi wa kiimla. Na tumemtambua Rais Uhuru Kenyatta, mlimuona vile alivyoongoza miaka yake 10, hakuna hata kabila moja linamuonyesha kidole kwamba hakufanya kazi kwao. Kwanza kwamba alifanya ubaguzi, kwamba alimfunga yeyote, kwamba alimweka yeyote katika detention. Alifanya kazi kama kiongozi aliyeliangalia taifa. Na sisi watu wa Jubilee tumesema, tumemtambua kama kiongozi wetu, na tungetaka situondokee wakati huu. Tunataka kupigana na vita ambayo tunaiona iko mbele yetu, vita ya kurudishiwa uongozi wa kiimla Kenya. Mungu awabariki sana ndugu zetu, msimame imara nyinyi vijana, muwe mashujaa. Hakuna siku nyingine kuitwa mashujaa. Huu ni wakati wa kuitwa mashujaa. Msimame imara, mseme tumekubali serikali yoyote ambayo itakuwa uongozini, lakini ikitujaribu kuturudishia uongozi wa kidictatorship, uongozi wa kiimla, tusi vijana na wazee na wamama tuko tayari kujitokeza kusema tumekataa na tumekataa kabisa. Mungu awabariki sana ndugu zetu.
Asante sana. Thank you so much. Tuko Mandera hapa lakini sema tu jambo tu.
Kidogo tu, kidogo tu. Mimi kama member wa Jubilee, nafikiri kutoka Northeastern, kuanzia Nairobi mpaka Northeastern, we are the beneficiary of Jubilee Party under the leadership of His Excellency Uhuru Kenyatta. Wakati wake tulikuwa na baraza la mawaziri watu karibu 4, na Kamukunji Yusuf Hassan nafikiri ni Uhuru Kenyatta na Jubilee ndio imezaa hiyo kiti.
Yes.
Na leo tumekuwa na ma MCAs karibu 16 kwa niaba ya Waislamu, kwa niaba watu kutoka Northeastern Kenya. Hata kwa Mungu si mzuri vile Mheshimiwa Keynan na Mheshimiwa Yusuf Hassan hawajarudisha mkono wa buriani kwa His Excellency Party Leader, former President wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo nawaambia tafadhalini, hata mtakuwa mnapata laana kutoka kwa Mungu. Rudini kwa chama chenu, wacheni kupata watu ambaye ni nominated. Hakuna kitu serikali itasaidia Northeastern kama hujapata kutoka kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Hii ya saa hii umepatiwa chance moja, na hiyo ni defense minister ya Duale peke yake, hakuna ingine. Na hata Ali Roba ambaye alikuwa na chama yake leo anapigwa ndani ya hiyo serikali na ameenda na mabunge yake 7 kwenda kwa support. Na Duale saa hii anampiga vita. Hata huko Banisa saa hii inawekwa UDA. Kwa hivyo hata namwambia hiyo chama cha UDM, Ali Roba senator, rudi kwa Jubilee, jenga Jubilee kama kawaida, Azimio.
Asante. Thank you so much. We will continue with our meeting. We want to thank you for your time. Na we are avoiding unnecessary media exchanges with those people because they are looking for relevance.
Story napeana na wewe.